Your ladies and gentlemen, welcome back to Expozinga with yet another one on Trading Matters. Now, the faces you're seeing here, guys, I think you've come across these guys and they have promised you hundreds of thousands in terms of profits when it comes to Forex or derivative trading. Now, this, if you have never come across these people you're seeing here, please, if you hear them in your inboxes with either different or pseudo accounts telling you how they will teach you Forex in any form or manner, run as fast as you can, because these are not traders. All of them, none of them is a true trader. All of these are just but scammers. These faces you're seeing here, these are scammers. And most of the time when they come out, somebody's going to cry. Now, listen. Recently, if you check that dread guy, huyo jamaa kwa na matrade, alikuja kututukana kwa live yetu, tukaenda, luckily enough, tukaenda tukalog into the account, tukapata wako na 0.00. Things zenye zimefanyika tu kwa account zao ni transfers, transfers, which again I am raising an issue or concern. Kama mtu anakuambia anakuja kufunza forex, huyo ni mwizi, number one. Number two, kama anakuja kukuambia anakuja kufanyia kitu inaitwa account management, huyo ni mwizi. O nitakufanyia copy trading, huyo ni mwizi. Atakuuzia bots, huyo ni mwizi. Atakuuzia signals, huyo ni mwizi. So what do you do when this is the scenario that is going on? What you do is this: learn on your own. Take your time. Don't rush. Do not even dare start using real accounts before 2 years. Use demos as much as you can. Learn different skills, learn different strategies, try to apply them in your demo accounts. Then after 3 years, you can try your first 50,000 Kenyan shillings. Unanielewa? So hawa wase wote wameosha wase, na juzi walikuwa wamepanga ati, oh, we are going to have a meeting, all forex traders are going to meet, and then tutakuwa napatiana daro za bure. Right now as we speak, nataka msikize kuna ka meeting kanaendelea hapa ambapo walikuwa kwa Google meeting. Watu wana complain kwamba wameibiwa pesa 850. 850 na zote zilikuwa za daro, watu walikuwa wanatoa ati 3000 each. After huyu jamaa amepata 850, hata hizo daro hakufunza. The guy disappeared. Mnajua naongelea nani? I want you to listen and listen very carefully. Guys, I am telling you, there are no forex traders on media. And the more you don't listen to me, the more you lose, the more I make content. Mnanielewa? Yes, the more you lose, the more you bring me these videos, oh, tumeibiwa, and the more I post, and probably very soon, the more I start earning from your losses. Listen, hawa traders wakikuambia wanakumanejia account, wanaekaga full margin, alafu wanapoteza pesa because at the end of the day, it is not their money. Sawa?
Lord alipigwa hapa Coast, watu tulikuwa tunaangalia hivi, wababa wana wamama wanamsaidia. Huyo mzee hataishi kujificha. Wewe unadhani watu wangapi wameweka hiyo kitu kwa roho?
Kwanza
Kuna mtu anakasirikanga mpaka kitu siku atafanya kitendo ndio apoe.
kwanza Mkorea asikanyaga Coast.
Unaona?
Yeye maisha yako yote asikanyaga Coast. Kama atakuja Coast asiseme.
Nataka aje?
Huyu anaongea ama
Nataka aje guys? Nataka aje? Acha nimuite Mkorea na ingia hapo.
Mimi nipewe pesa yangu bana, mimi sitaki mambo mingi.
Mila nishaingia niko on.
Oh, sawa.
Okay. Yep.
Bonga.
Eh?
Yaani msee ana kiburi mpaka anasema tutume statement. Kwani kuna mtu aliingia
Mr.
Hebu mtulie kwanza hivi.
Chill, chill hivyo tu. One person at a time hivyo tu, kindly. Okay.
Sasa uongee sasa.
kwani mbona usikue calm ama mbona usirespond vizuri kwa group? Mbona uko na kiburi?
Okay, basi I'm really sorry, basi nimechill. Okay, I'm really sorry hivyo tu nimechill basi. Yeah, nimechill. Yeah,
Unajua kitu yenye inauma watu huku ni mtu amelipia classes 3K, alafu the last time ulifunza ilikuwa June.
yeah.
Na hata si alifunza, alitumana, si alifunza.
No, mimi I think alinifunza April class ya kwanza peke yake, then hizo zingine ni Milana amekuwa akitufunza. Then mtu akiongea kwa group unaifunga, so inamaanisha nini?
Okay, aya.
Sasa hii akiingia group ana kiburi anasema tutume statement. Wewe unacheza watu 285 kwa 3K, yeye ni 885K. Turudishie basi kama uko nazo. Hey.
Okay, haya. Aya. So okay, let me just explain myself. Aya, ni hivi, guys, actually hata nianzie from the word start. Classes zangu Okay, kuna watu tulikuja tukalearn, kuna watu wengine wakajoin late. So kujoin hiyo late ndo nikaanza that free partnership hizo za nini za kuboost zero story na masites. So nikaeka ikuwe free. Then after kuweka imekuwa free, nikaacha hizo ma classes nikapea Milan kidogo na Steve hivyo. Then after a while WhatsApp yangu ikabaniwa. Alafu mali this heated nini arguments malimanzia ni hapo kwa like okay, ulibaniwa WhatsApp, ulitutext kwa group, but hiyo time mi sikuwa najua admin ni nani, hadi nikabidi nimemtext huyu jamaa mwenye alikuwa na post zile ma recorded classes kwa Telegram, nikamwambia hivi na hivi juu at that time nikiingia live kuna msee anajiita dollar something, then Mkorea tulikuwepa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, so I'm just like okay, nikalenga hiyo story kwanza, nikasema maybe tu ni mtu fulani hivyo. Then Korean sasa tulikulipa ukaepa classes, nikaza ngoja aya juzi naye nikiwa kwa tukibishana Matthew before tubishana Matthew like day hivyo, kuna msee tena akanitext, then nikaona hii imekuwa that much intense, let me just kutafuta msee. So mimi sikuwa najua hata Milan ni admin, ikabidi nimemuulizia huyu jamaa anajiita easy admin ni nani, ni Milan. So mi nika join group, kujoin group nikakubali like I'll be teaching the class juu tukisema okay, tukisema like tuna refund iko that possible, but the only reason ni moja, kuna wase tumekuwa naye from kitu kama January the last I mean like April huko hivyo the last year, then kuna wase tumejoin juzi juzi hivyo tu. So kuna wase tumelearn kidogo, then kuna wase I did one class hapo, nitakubali the whole mistakes. I did one class, then after a while nikapotea nikapeana class, but kiburi nimeshukisha. Actually guys, tukue tu sawa hivyo tu, mi naomba msamaha hivyo tu, hakuna haja tena niripotie.
Ah, mi nataka do zangu mimi.
Okay, kidogo tu, just hivyo tu, acha ninyenyekee tu kidogo. Hakuna haja tufike huko TikTok niripotie account ingine tena hivyo. Mi nimejikubali, nimejiweka chini hivyo tu. I'm sorry, naomba tu msamaha tafadhali tu. Yep. Nakubali kila kitu.
Sawa, lakini sasa do umesema aje?
Okay, aha, pardon kidogo.
Mi walai niko serious, mi nataka tu do juu sasa. Hebu niambie ulilipa kwanza kuna venye ulikuwa hiyo walai ulitucheza walai.
Aha,
Ati hapa hivyo Januari hapa hivyo ikianza.
aha, aha,
Sijui group. Unaona vitu hadi una post, kuna place unalenga ndio like upate client.
aha,
Una get?
aha. Eh, naelewa hapo, nakubali. Yeah.
So sisi wenye tulikuwa kama mimi nilikuwa fala moja wao ukanishika nikalipia hiyo class na hakuna kitu nilifaidika nayo.
Aha. Okay.
So mi ndio nasema tu nirudishie tu do, hata kama nitaenda tu ninunue kambuzi kangu niweke mbuzi ama nifanye kitu kingine nayo.
Next thing, kuna wasee tulianza nao kitambo. Hiyo ndo kitu mbaya actually. Kurefund pesa si issue, but kuna wasee tulianza nao kitambo. Tulianza nao kitambo like last year part one huko hivi. Then after tumelearn kidogo like but iko sawa tu hivyo. Aya, the next thing, this one. Actually naona tu hate kwa group but ni sawa tu, yani tu mtu unavumilia but ni sawa, haina ile but ni sawa. Aya, kitu ingine ni I think hivyo tu nitaongea na kila msee na lazima tu nitareply text ya kila msee. Yeah, I think nitareply text ya kila msee by kesho na nitakuwa at least tutakuwa tumereach agreement, kila mtu akue sawa na mambo tu ikuwe sawa. But going down to report my account ya TikTok like tafadhali, actually si poa, kindly tu hivyo, kindly tu. Sitaki kuna account ya ninth, like the ninth account juu account zangu mingi zimebaniwa, zingine reported nini, so haiwezi saidia.
Cheki.
Umereport account yangu sasa, haiwezi saidia man. Hivi vitu tu ni kuongea, kusikiza na mambo tu inakuwa sawa. But the moment we'll just fight, Mkorean niko na kiburi huku, pia msee mwingine ako na kiburi huko, at the end of the day tuta lose wote, hivyo tu. So nishakubali the whole
Sasa Mkorea, nikuulize wewe, kama tungekutafuta tu ungekuja.
yeah.
Sasa hivi unasema sisi tunakuharibia bizi yako.
Ninge
Sasa utuoshe ndio sasa tufurahie.
Sijasema unaniharibia, nimesema like reporting my account haiwezi saidia hivyo tu. Si nilikuja after many complaints, wase wamesema tu Mkorea ni hivi ulitupa classes, sikabidi sasa nikuja hapo juu comment section ilikuwa huko. Yeah.
Eh, kama si hiyo live basi ungekuja, ungeenda tu hivyo kabisa, tungekuona tena. Sasa ndio maana nakwambia wewe vumilia venye hali iko, wenye wataka pesa kama mimi unipe pesa zangu, ndio mnazi huku, wenye wataka class waende na class. Hivyo tu right.
Ah, okay, no problem. Yes, sir.
Sasa unataka tukutumie nini inbox ya refund?
Okay, statement hivyo tu, then nipange tu nitume once my siku nitaamua tu hivyo.
Sasa mimi sina statement, lakini niko na
Yeah.
Statement ama picha ya hiyo conversation.
Ndio toka wapi wewe mwezi wa sita kutoka mwezi wa sita mpaka saa hizi tutatoka wapi wewe?
Ati
Ni statement ama conversation ya the agreement yenye tulimake.
yeah, hivyo tu, hata iko boy, yeah, any tu bora tu kuna hivyo tu at least, yeah, iko sawa.
Kwa namba gani?
We,
Kwa hiyo hii number, my new number tu hivyo tu, achana ile ingine.
we, sikia Mkorean,
Sema sema namba tuandike.
Yeah, exactly, niambie.
Mkorean.
Yeah, nakusikiza.
Man, mimi nimekuomba msee. Mimi kutoka June ndio leo nakusikia uko serious hapa unabonga. So mimi mi nilibadilisha simu.
Aha. Ulibadilisha?
Lakini niko na last link yenye ulinitumia ilikuwa Rise and Fall na ikafail. Niko na hiyo conversation.
Si unaweza nitumia tu prove hivyo tu, but yeah.
Mimi cheki,
Hata watu wengine wajui sauti yako wamesikia leo.
mi nakuomba, mimi refund msee, mi nita step
Okay.
Korean, that was so wrong.
na nitaenda, sitabonga tena. Juu mi siko hata kwa hawa wasee wenye wanapiga kelele. Mi
Ngoja, okay, ngoja nikuulize kitu moja. Actually, aya, channel ni moja moja ilienda, hii ingine nilikuwa nimetransfer nini? Nilikuwa nimetransfer hizo ma ownership. Again, mkasema mnanibania hii nini? Tena zingine nisha transfer hivyo tu. So hata tu unaweza take your time, hata sasa tu tukiongea sasa usearch hivyo tu on your Google tu nini kibaniwa, what happened and happened hivyo tu. Ina switch. Hivyo tu, very simple.
Nikuulize Mkorea, nina swali.
Actually. Yeah, okay.
Nikuulize, si ulikuwa unajua umelipwa na wasee?
Yeah. Yeah, nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua, then after kubaniwa, after kutafuta namba mpya, mbona huku confirm watu wako walienda wapi?
Mbona hukufuatilia?
Mbona huku concerned? Kama si life ya nani Matthew ungekuja.
Like
Mbona hukufuatilia Future Mentors?
lakini siko najua admin ni nani hivyo tu. After okay.
Ah ah, ulikuwa unajua Milani, ulikuwa unapea Milani classes, ulikuwa unapea Caustic Kid, ulikuwa unapea Sweet Poison, au unge watest au uulize kunaendeleaje?
Lakini ulikuwa live TikTok na again, hata akiwa TikTok alikuwa anajua hiyo story ya teamwork.
hapana, kitu yenye mi naweza sema
Tuseme tu ukweli.
jamaa, mi kitu naweza sema ni Mkorea tu aseme tu yeye amerudi, na kama kuna mtu ako willing kuendelea na class aendelee. Watu wengine wenye watachukua step yao wachukue juu. Hawezi niambia Mkorea na Mila na hawajaipigiana simu private. Mkorea ni mtu ako close na Mila, hata kama
Eh bana, eh. Sasa anatuona kama watoto kabisa. Watu wazima bana. Watu wazima, wanatuona kama watoto kabisa yani.
kama hata ametaka issue yeye tu ajibonge, ache kutuambia story na kubaniwa. Hiyo story ya kubaniwa nayo ni uongo.
Okay, nisha
Sasa mimi nimesema nataka na mimi sijasikia akiniambia kitu. Sijaniambia mimi nataka do, sasa niambie.
Akaunti inabaniwa ya tuseme inabaniwa ya WhatsApp but namba ako nazo.
aya. Okay.
Huwezi niambia hapo na namba ya Milan direct. Angemuuliza nani admin?
Eh,
Nini?
na alikuwa anawapea class, alikuwa anawapea class, anaenda kukunywa mateli huko. Sasa mchana kwa namba zao, ukiwapea class uende mateli, au huko confirm kama watu wenye walikuwa wanakununulia mateli wako huwa.
We.
Ona Mkorean,
Yo,
Kwanza hiyo mateli itakuchoma maini kabisa wewe juu ya pesa yetu.
umesema aje? Mimi nataka tu do wallahi.
aya, ni sawa sawa, Mattel itanichoma maini ni sawa.
Nikutext saa hii
Aya, acha niongelee hizo story na do.
Mkorean.
Aya, ngoja sil acha ni respond hapo hivi.
Eh,
Aya, kuna wasee tulianza nao kitambo, then kuna wasee tulikuja tukapata nao juzi juzi tu.
Mbwa.
So hapo naye tukisema wote like hapo haitakuwa that much fair. Juu kuna wasee tumekaa nao. So hapo si possible. Kama ni class, I'm willing to give out. Kama ni daily hapo naye itakuwa noma, but hapo naye noma tena pia.
Na kama ni juu sasa mimi sasa class tano ni tano ama zilikuwa abu hesabu kutoka April.
Kidogo.
Ilikuwa moja bana, ilikuwa moja alifunza Juni. Huyo alifunza mwezi wa tatu bana.
Sasa ndio maana mimi si hadi ni Milan, kazi ya Milan inaonekana, kazi ya Milan inaonekana, mimi naweza mlipa hiyo.
Rudisha pesa wewe. Rudisha tano aje bana.
Sasa nitasema hiyo nimegharamika kitu ya lakini sasa kwako mimi hakuna kitu nimeona.
Hata ili tungelipa Milani bana. Eh? Hata ili tungelipa Milani.
Nirudishia tu ama tumie
Alikuwa anaendea mateli.
Watu wengine wana mute bana, kama uko kwa njia mute.
Kuna mnazi hapa, yeye anaendea mateli.
Wengine wa
Yaani wewe na unateseka, kuna mnazi wewe ndio mateli unateseka.
Hebu mute guys, mute.
We Steve, Steve mute.
So guys, ona guys, nataka mnisikilize tu hivi. Ona, sikieni hivi. Hello guys, nataka mnisikilize hivi. Ona juu I know there is some people like wangehitaji kufunzwa, si ndio?